Wa Jadi Joseph Tai pia nimekupata. MastadiwaJadi, nilipata nafasi ya kumhoji Mama Kayai. Bila shaka wengi mnamtambua katika kituo hiki. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mahojiano yangu na Mama Kayai. Karibu.
Kwa majina yangu kamili naitwa Aisha Khavere Matindo. Hayo ndio majina yangu ya kuzaliwa. Majina yangu ya usanii ni Mama Kayai. Zamani watu walikuwa wakisema Mama Kayai wa Mzee Ojwang. Lakini sasa tunasema Mama Kayai manake Mzee Ojwang sasa hivi hayuko. Kuna producer mmoja alikuwa akiitwa Ken Motahi. Kitambo, sasa hivi ni marehemu. Yeye ndio alinipatia jina ya Mama Kayai.
Naulizaje? Ni nini, kwa nini unajiongelesha peke yako?
Mama Kayai, nimechoka.
Eh? Umechokeshwa na nini?
Tabia za hapa na tabia za hoteli.
Usanii nilianza kitambo. Kwa upande wa mwaka siwezi kumbuka ni mwaka gani, lakini nakumbuka nilianza kitambo sana wakati wa VOK. Nikafanya fanya VOK ndio ikaja KBC. Na usanii mimi nimekuwa nikifanya na watu wengi tofauti, marehemu Mama Tofi, Mama Njeri, Mzee Pembe, wengi tu wa zamani, Kipanga, watu wengi, wengine hata nimewasahau. Na marehemu Mzee Ojwang, Othorong'ong'o, Amkatwende, Wariahe, ni wengi. Kusema ile kweli siwezi kuwakumbuka wote, lakini tumefanya na hao mwanzoni na tukafanya kazi nzuri na tulikuwa tunaelewana. Sasa hivi ndio pia niko na wasanii hao chipukizi, ndio tunafanya nao kazi.
Ingia ndani, wacha hivyo unajililisha hapo. Maneno imeisha, lakini kutoka leo simama hapo. Siku ingine kama unapigiwa kelele ama unaambiwa kitu na mtu, lazima usikize hiyo maneno kwanza. Mambo ya kubeba mifuko na kwenda, je, ungekwenda ushikwe na wakora huko upigwe uuawe?
Zamani kusema ile ya kweli, haungeweza kufanya kipindi uweke matusi ndani. Hiyo haingekubalika katika stesheni, hiyo haingekubalika. Lakini sasa siku hizi mimi nashangaa vijana wanafanya program, vipindi zenyewe zina matusi na zinaenda hewani. Kuna wakati fulani tulikuwa tumetoweka, tulikuwa tumekaa tu tunapumzika, lakini sasa hivi mimi nashukuru Mungu sana, KBC imetukumbuka na sana sana ni wananchi wa Kenya pia nawashukuru, manake wao ndio wamekuwa wakilialia wanataka vitimbi na vioja, na Mungu amesaidia hivyo programu zote mbili zimerudishwa. Wasanii wa sasa vile ningependa kuwapatia mawaidha, na katika usanii wa zamani ungesikia ati mtu anafanya kazi pamoja na ni marafiki, lakini sasa hii shida ya siku hizi utaona wasanii wanafanya kazi pamoja na ni girlfriend na boyfriend. Sisi wasanii wa zamani tulijipanga kiasi ile kidogo Mungu alikuwa anatupatia, tunashukuru Mungu tulijipanga. Ni vizuri kwanza ujijenge, utafute makao yako, ukae mahali ujue hapa ni kwako. Familia yangu wote hawana neno na niko na wajukuu, niko tu sawa kabisa na nashukuru Mungu.
Yaani mwana amejifanya sana ati yeye ndio mwenye mamlaka kwa hoteli kushinda kila mtu.
Mama, mimi nashindwa.
Na leo atanijua mimi nani. Kaa hapo.
Mama, najua hata mtu anakaa hasira ndio mbaya.
Wacha nivae viatu. Hapana, hata mimi nimekasirika. Kumbe ndio kitu imekasirisha umekuja.
Si ndio mama, mimi nashindwa, mnanifutaje na mliniandika mkunipembeleza.
Safi safi.
Mama, najua mambo mengine.
Simama twende. Simama twende. Watanijua huo nani?
Ningependa tu kuwarudishia KBC wote wale ambao wanahusika na management, nawaambia asante sana kwa yale yote mulitutendea sisi watu wa zamani, na nawashukuru sana.